Ndugu zangu, kwa takribani miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, manispaa yetu ya Songea kama nilivyosema, kwa muunganiko tuliokuwa nao, kwa maana upande wa serikali na upande wa siasa, ambapo kimsingi tunajivunia sana utulivu wa kisiasa uliopo, hali ya amani na usalama iliyopo, ndiyo inayotufanya sisi tuweze kutekeleza yote ambayo tumetafakari, tumepanga kufanya.
Mm.
Sisi tunataka tutengeneze miji midogo ndani ya manispaa ya Songea ili sasa kuongeza fursa za kiuchumi, lakini kufanya sasa manispaa yetu iweze kukua kwa kasi na hatimaye ile dhamira yetu ya kuwa jiji la Songea iweze kutimia.
Okay.
Kwa hiyo unapotoka Mbinga, unapotaka kuingia manispaa ya Songea, kule sisi tunataka tutengeneze mji mdogo, yani mji ambao unajitegemea kwa maendeleo, kwa huduma za jamii na kila kitu chake. Nitaanza kuongelea maeneo hayo sasa, fursa na uwekezaji katika maeneo haya. Kwa hiyo ukanda ule wa Lilambo tumeanza kufungua kuanzia eneo kabisa unalopakana na Songea vijijini, eneo letu la Sinai.
Okay.
Kwa wasiofahamu na kama tunakumbuka, kwa miaka yote eneo la Nane Nane lilikuwa Msamala. Msamala ndio palikuwa eneo la Nane Nane, lakini naomba kutumia fursa hii kuwataarifu wananchi wa manispaa ya Songea kwamba kuanzia mwaka huu eneo la Nane Nane litakuwa katika mtaa wa Sinai, na eneo la Nane Nane lililozoeleka la Msamala tumelibadilisha na hapo patakuwa mji wa serikali. Kwa hiyo ofisi zote za kiserikali zina, na kama watu wameanza kupita wanaona ujenzi umeshaanza,
Mm.
Tumeona pale.
litakuwa kwenye eneo lile la Nane Nane. Sasa hapa kati tutapaongelea, ngoja ni concentrate kwenye eneo la Lilambo.
Kwanza Lilambo.
Mhm.
Kwa hiyo Lilambo tuna fursa moja kwamba eneo la Sinai ni eneo la Nane Nane, na mnafahamu shughuli ambazo Nane Nane zinafanyika na fursa zinazopatikana pale ikiwemo biashara. Kwa hiyo mtaa ule wa Sinai, yani unapoingia tu manispaa ya Songea tayari unaanza kufunguka. Na niwaambie mwezi wa 8 tarehe 8 na ile wiki zote za Nane Nane tutaenda kusherehekea kwenye eneo la Sinai
Mm.
Okay.
Mwaka huu.
mwaka huu.
Mwaka huu.
Ah.
Tunachopishana ni kwenye mtazamo. Unajua kuna mtu akipita saizi anaona Sinai ni pori.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukamwambia kitu, na ndipo tunapokuja kuchelewa kwenye mitazamo. Yaani sisi tunapenda sana kutazama leo, hatutazami kesho. Unapoona pori, kuna mtu anaona ni fursa. Yaani kuna mtu anaona kituo cha mafuta, kuna mtu anaona hotel, kuna mtu anaona genge, kuna mtu anaona mama ntilie.
Mm.
Sasa leo ni mwezi wa 3, tumebakiwa kama na miezi 4. Kwa hiyo kama kuna mtu alitaka kufikiria kujenga eneo la huduma ya chakula, eneo la Sinai, usiangalie Sinai kama pori.
Mm.
Unaweza ukaanza hiyo kazi leo, kwa sababu is assured mwezi wa 8 eneo la Sinai ni Nane Nane.
So mbali. Mm.
Kama kuna mtu alihitaji kujenga lodge eneo la Sinai, maanake anatakiwa kuanza leo na probably ameshachelewa, ili mwezi wa 8, na tukumbuke pale ni ya kimkoa, watu watatoka Nyasa, Mbinga na maeneo mengine na Mtumbo, watahitaji kulala katika maeneo yale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lile eneo linaenda kufunguka, na sisi kama manispaa tayari tumeanza kazi ya kupima viwanja katika lile eneo la Sinai. Kwa hiyo tuwakaribishe sana watu katika lile eneo.
Okay.
Unapotoka Sinai unakuja Lilambo proper, Lilambo yenyewe iliyobeba jina la Lilambo. Pale kuna kazi kubwa imeshafanyika na inaenda kufanyika. Lilambo tuna eneo letu la viwanda na watu wengi wanalifahamu.
Mhm.
Lakini kwanza watu wengi ambao wamechukua viwanja pale sio watu wa Songea, sorry to say, na viwanja vile kama vinaenda kuisha. Ndio maana tunasema hata kama kuna vichache vilivyobaki, tutumie fursa hiyo pia kuhamasisha. Sisi tunatamani sana pia, na sio ubaguzi, kuona watu wetu wa Songea wanakuwa na nguvu za kiuchumi.
Na hiyo ndio fahari yetu, tunaamini wao watachangia kwenye shughuli za maendeleo.
Ndio.
Sasa kwenye lile eneo la viwanda, kwanza huduma zote za msingi zipo hadi sasa. Tuna umeme, tumechonga barabara, lakini kipekee tuwashukuru sana wenzetu wa SOUWASA.
Ndio.
Hata ilivyokuwa hata kabla ya uwekezaji kuanza, tayari SOUWASA walipeleka maji. Na hiyo ndio dhamira ya serikali na mtazamo wa Mheshimiwa Rais kwamba sisi tuna facilitate ili watu wasiweze, yani wasikwame kwenda kufanya uwekezaji. Kwa hiyo lile eneo la viwanda sisi tumeligawa katika maeneo mawili. Tuna eneo la viwanda vidogo na tuna eneo la viwanda vikubwa. Kwenye eneo la viwanda vidogo tulishaanza uwekezaji kwa kutumia vile vikundi vyetu tunavyovikopesha 10%.
Ndio.
Wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Na watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo kuna viwanda vidogo sio chini ya 7 kwenye yale maeneo na vingine vinaendelea. Japokuwa hatujafanya vizuri sana, lakini vipo viwanda ambavyo kwa sasa vimefanya vizuri. Na inawezekana watu wengi saizi hawajui. Unajua tukienda masokoni tunanunua tu, tunawekewa vifungashio tunaondoka.
Ajue vinatoka wapi.
Lakini kwa manispaa ya Songea kwa sasa hata vile vifungashio sijajua wanasema nani woven, vile vifungashio tunavyobebea mizigo tumeacha kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo tuna vijana wetu ndani ya manispaa ya Songea wana kiwanda kikubwa cha kutengeneza vifungashio, na ni vijana ambao tuliwawezesha kupitia ile mikopo ya 10% na tulifanya uwekezaji mkubwa, tuliwakopesha takriban milioni 192. Niwaambie kiwanda kile ni miongoni mwa viwanda vinne vikubwa vya kutengeneza mifuko ya aina ile katika nchi hii. Na vifungashio vile sasa nje ya manispaa tunasema mkoa mzima, lakini na mikoa ya jirani Lindi, Njombe, Mbeya ni wateja wa vifungashio hivyo. Lakini tuna vikundi vya vijana kule wanatengeneza furniture, na kuna kiwanda ambacho saizi tumeshaagiza mashine kwa ajili ya kusindika asali. Kwa hiyo hizo shughuli zinaendelea kule na inawezekana watu wa Songea wasijue.
Wasijue.
Ndio maana tumesema tuje tuwahabarishe. Lakini kwenye eneo lile sisi manispaa ya Songea tunaenda kufanya uwekezaji mkubwa wa viwanda. Unajua sisi tuna changamoto ya kuongeza thamani ya mazao. Ndio maana unaona tuna struggle kwenye bei za mazao. Yaani bei zinachezewa kadri zinavyokuwa, 400 kwa kilo ya mahindi, 500 na kadri inavyoweza kwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa wa watu wa Ruvuma kwenye eneo lile la Lilambo tunaenda kufanya uwekezaji mkubwa wa viwanda kwa ajili ya kuongeza thamani mazao ya kilimo yanayopatikana kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Unajua sisi manispaa ya Songea hatulimi sana. Kwa hiyo faida zitakazotokana na ule uwekezaji inaweza ikanufaisha mkoa mzima wa Ruvuma.
Ndio.
Na tunaposema tumeshatangaza kwa ajili ya kupata mkandarasi wa ujenzi wa vile viwanda, lakini tu sio viwanda, na barabara za kiwango cha lami katika eneo lote lile la viwanda.
La viwanda.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani lile eneo linaenda kubadilika. Ndio maana tunasema ukipita leo unaona pori.
Ndio.
Lakini mimi niwaombe watu wa Songea, tunapoona fursa tuote ndoto nzuri za kuona ile product, matokeo ya kile ambacho tunatarajia kukiweka. Kwa hiyo na ile kazi tuliyotangaza tumeshafungua.
Okay.
Tunaamini, tunatarajia tarehe 29 mwezi wa 4 tunaenda kusaini mkataba na mkandarasi atakayejenga barabara za lami kwenye eneo la viwanda la Lilambo na viwanda. Na viwanda ambavyo vitajengwa pale ni viwanda vile vya kusafisha nafaka.
Ndio.
Mnajua saa hizi tukiuza mahindi NLFA, Moja ya jambo ambalo watu linawatesa ni kukaa foleni kwa kazi ya kusafisha mahindi.
Ndio.
Mm.
Unaweza ukachukua siku 3, yani imagine mtu ana tani 10 anaweza akachukua mwezi mzima kwa ajili ya
Mm.
Kusafisha.
kusafisha mahindi. Kwa hiyo sisi tunaenda kufunga mashine kubwa ya kusafisha mahindi, yani mahindi, nafaka zote.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kero inaenda kuondoka, lakini tunaenda kufunga mashine kubwa kwa ajili ya kuosha hizo nafaka.
Okay.
Yani tunasafisha ya kawaida tunaosha, lakini tunaenda kukausha. Unajua moja ya hasara kubwa sisi tunayoipata ni kwamba unaweza leo ukavuna tani 10, ukihifadhi baada ya miezi 3 ukienda kupima una tani 9, tani moja imepotea.
Mm. Mm. Ndio. Imepotea.
Kwa hiyo zile hatua za mwanzo tulikuwa tulishakosea.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuwa na fursa, ukivuna unaenda tunakusafishia, tunaosha, tunakausha. Kwa hiyo kwanza mahindi yanatunzwa vizuri, lakini hatuishi kukausha, tuna grade. Tunashindwa kufikiwa kwa urahisi masoko ya kimataifa, au watu wetu wafanyabiashara wetu wanasafirisha mazao yao kwenda nje. Imagine umeshatumia gharama, umepeleka Kenya, Rwanda, unafika yanakataliwa kwamba ni machafu, yameoza, hayako graded.
Mm. Haina ubora. Mm.
Umenunua huku kilo shilingi 800, wanakuambia labda tutakuofa shilingi 600. Unaweza kuona hasara ambayo. Kwa hiyo tuna fursa kadri ya soko lako linavyotaka.
Ndio.
Wakitaka mahindi grade 1, sisi tutakuwa tuna grade mahindi, tuna pack na tuna lebo kuonyesha kwamba haya mahindi ni grade 1. Sasa hatuishi hapo, tunaenda kwenye processing.
Mm.
Okay.
Sasa tutatengeneza unga na vitu vingine.
Mm.
Lakini kwenye setting ya viwanda vyetu tumeweka kitu ambacho inawezekana ndio modo ambazo zitaanzaanza Tanzania. Tutakuwa ready made warehouses. Yani sisi tukitaka mwekezaji, hata bwana Mbele ukitaka kuja kuwekeza pale, wewe uje na mtaji wako, uje na teknolojia yako.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Mm.
Huhitaji kufikiria kujenga warehouse, huhitaji kutafuta kiwanja, huhitaji kujenga warehouse.
Mm. Mm.
Sisi tutaziandaa hizo warehouse. So wewe ukiwa mwekezaji, let's say unataka kuwekeza kwenye chakula cha mifugo au unga,
Mm.
Mm.
wewe uje na teknolojia, utazikuta warehouse ziko, unasimika.
Okay.
Kwa hiyo tunakufupishia ule muda ambao wewe ungeanza kuhangaika kutafuta ardhi, kutafuta hati, kujenga, unachukua mwaka mzima kujenga warehouse ndio uweze kuleta mashine uwekeze.
Mm.
Mm.
Ule muda wote sisi manispaa tumeshakusaidia hizo warehouse.
Mm.
Yani wewe huku kote unaenda unakuja kukutana na warehouse, uje na mashine yako, utasimika, kazi inaendelea.
Unafunga, kazi inaendelea. Okay.
Na haya mambo yote tunayoongea, inapo Mungu akitujalia, inapofika mwezi wa 9, dadangu hapa wewe sasa hivi unaweza ukaamua kuanza kuagiza mashine zako uende ukasimike na
Ndio. Eh, ndio.
Mm.
wewe uanze kuwa mwekezaji.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo pale Lilambo patakuwa na mambo makubwa sana kwenye uwekezaji.
Mm.
Na maeneo ya jirani na pale, mwezi huu wa 4 sisi manispaa tunaenda tunatengeneza pale parking kubwa ya malori.
Mm.
Haya malori yote mnayoona mjini sasa yatakuwa yanapaki Lilambo.
Oh.
Itasaidia.
Sasa ukiunganisha sasa hizo fursa, unaweza ukaona wewe unatakiwa kufanya nini Lilambo.
Mm.
Ndio maana
Mm.
Ah.
tumesema usije ukawa una drive au unapita kwenda Peramiho, tunajua watu wengi wanaenda kutibiwa Peramiho, ukawa unapita unaona mapori. Wewe ona fursa ya kuweka lodge. Ukumbuke kwamba hizo lori zote za hapa mjini zitapaki Lilambo.
Zitapake kule.
Ndio.
Wale watu watahitaji kula.
Sisi kuna huduma tutaziweka pale, lakini chache.
Mm.
Yaani kwenye parking yetu sisi tutaweka car wash.
Mm. Mm.
Najua hazitatosheleza,
Okay.
Mm.
lakini tutajenga vyumba vingine ambavyo wafanyabiashara wataruhusiwa kuweka maduka kwa ajili ya kuuza spare parts.
Mm.
Mm.
Tutajenga eneo la garage, tuta invite watu waje wawekeze, si tutajenga garage.
Mm.
Mm.
Na hiyo tunasema tunaanza ujenzi mwezi wa 4 na pesa tayari tunayo.
Okay.
Tutajenga garage, lakini tutataka watu waje wawekeze kwenye garage, kwa sababu magari yakipaki kule, kama kutahitaji service za kawaida zipatikane, Kama vipuri, basi watu waweke hivyo vipuri.
Mm. Mm.
Tutaanza kujenga na tutaweka na vyumba vichache vya lodge, kwa sababu hatujui ni spidi ya kiasi gani watu wataifanya kwenda kuwekeza, na sisi hatutaki wateja wetu wahangaike. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa uwepo wa hizo fursa zote kule, lakini kwa bahati mbaya sana mwitikio wa watu kwenda kuwekeza kule bado ni mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaambia, na kwenye lile eneo letu la viwanda hivyo tunavyojenga pale pia kutakuwa na kituo cha polisi. Kwa hiyo watu wasihofu kuhusu usalama. Na nearby mkumbuke kuna kituo cha afya ambacho tulijenga kwa mapato ya ndani Lilambo, ambacho kinatumika.
Pale Lilambo.
Na kwenye eneo lile la viwanda tunavyovijenga kutakuwa na huduma za benki. Kwa hiyo kila kitu kitakuwepo kule. Ndio maana tunasema tunaenda kutengeneza mji unaojitegemea.
Okay.
Kwa hiyo na sisi maeneo yanayozunguka Lilambo tayari tumeanza kupima viwanja. Kwa hiyo niwaambie, Lilambo ya leo sio Lilambo ya kesho.
Sio ya kesho.
Ni sisi namna gani tunavyoweza kutumia.